Mimi ule mkwaju ni wa kwangu na nilikuwa nimeushika natembea nao. Sasa anayepigwa sangerekana kama kuna mtu anapigwa au kama kuna mtu kapigwa, akaripoti polisi.
Ndio.
Hakuna mtu amepigwa, huwezi kwenda unaenda kupiga watu na fimbo bwana. Wewe umekuwa yaani hao ni wenzetu wa upande wa pili ambao wao ndio wanafanya hiyo speculation.
Na
Sasa ili wathibitishe wanachotaka kukifanya lazima waseme hivyo. Wewe ukiangalia video unaona kuna mtu anapigwa, mtangazaji.
Mkuu, umekiri kwamba mkwaju ambao ulikuwa umeshika ni wa kwako. Kwa nini uliamua kushika mkwaju huo na nini kilitokea katika eneo la tukio?
Yaani ni kwamba sisi tulikwenda pale kutangaza lile eneo kwamba sasa mwekezaji anataka kufanya uthamini. Kwa hiyo wanapoanza uthamini kwa mujibu wa sheria ya uthamini, mtu haruhusiwi kuendeleza. Kwa hiyo kinachotokea pale sasa hivi, kama unaona kwenye video mbele, kuna nyumba pale ilikuwa inajengwa ndio inapandishwa kenchi, imejengwa kwa siku mbili. Yule bwana anayepiga piga kelele hiyo shati alivua mwenyewe, yeye ndio mwenye ile nyumba pale, ndugu yake anasimamia ujenzi pale, na yeye alikuja kuchukuliwa tu pale wala kuhojiwa. Ndio maana unaona hata mimi namwambia wewe tulie wewe tu, alafu alikuwa ameshalewa wako chakale.
Naam.
Sikiza vizuri hiyo video, hata huyo mwanajeshi mmoja namwambia acha ulevi wako.
Naam.
Mtu amepigwa,
Lakini imetafsiriwa kwamba ulitandika watu mikwaju mkuu. Una yapi ya kueleza kuhusiana na hili? Kwa umeshika.
muulize kama kuna mtu hata mmoja amepigwa. Hakuna mtu hata mmoja amepigwa. Sisi tulikwenda kwenye ukaguzi wa kawaida, na ndio maana tumeelekeza mwenyekiti wa kijiji na wenyeviti wa vitongoji wakamatwa, kwa sababu wao ndio wanaoruhusu hiyo speculation iendelee, kwa sababu hata wao wenyewe wamefanya uendelezaji huo. Yaani ukifika hapo mtangazaji, kama umeona video zingine, hebu tafuta zile video zingine. Tulikuwa na watangazaji pale wengi, waandishi walikuwepo. Angalia yanayofanyika pale, ni aibu.
Aibu hiyo unazungumzia ilikuwa inahusiana na nini hasa? Pengine labda utuweke wazi kuhusiana na hili mkuu.
Ni aibu ambayo sasa hivi ninavyokuambia, miche Tarime imeisha, Mwanza imeisha, Musoma imeisha, Arusha imeisha.
Hivyo sasa unazungumziaje kuhusiana na tukio hili ambayo inaonekana kwamba ulikuwa unatandika watu mikwaju?
Hao wanaosema alikuwa anapigwa wana sababu zao, lakini waonyeshe hata mmoja, yaani mtu mmoja tu ajitokeze aseme mimi nilipigwa na fimbo, hata mmoja. Sisi sasa hivi Barrick, serikali ina share ya 16%. Kwa hiyo ni mali ya serikali ile, na ni lazima tuangalie mali ya serikali, tusije tukalipa malipo ambayo tutalipa yako vuru vuru, sababu kuna malipo mengine yanaendelea pale. Tumeshapata speculation ya zaidi ya bilioni 3.3. Sasa hatuwezi kuacha mambo mpaka afike mwisho.